IQRA Online TV.
Bismillah.
Kwa jina naitwa Abdalla Musa Rashidi, mwenyeji wa Yombo Kisiwani, kata ya Sandali, wilaya ya Temeke. Ni baba mwenye familia ya watoto watatu. Huyu mtoto wa tatu ana changamoto, ana matatizo tokea amezaliwa, ana miaka 5 mpaka sasa hivi. Miaka 5 hiyo, huyo mtoto hawezi kula kupitia mdomoni, anakula kwa njia ya mpira, na vyakula vyake ni miminika kama vile uji, mtoli, maziwa. Hata hivyo hawezi kusimama, kutambaa, kukaa, ni wa kushikiliwa tu mkononi kupakatwa basi maisha yake yote. Na sasa hivi hapa ninapozungumza ni ana miaka 5, hajawahi kukaa wala kusimama, chochote kile hajiwezi, ni mtu wa kushikiliwa tu mkononi. Na amezaliwa hospitali ya Temeke. Alizaliwa akiwa amezaliwa vizuri tu katika huu mwezi wa kwanza kuzaliwa. Tulivyorudi naye nyumbani, mtoto alikuwa na manjano, inaonyesha dalili ya manjano. Alivyorudishwa tena hospitali kutibiwa manjano, basi ndio lile tatizo likawa limejitokeza moja baada ya jingine. Kwa hiyo tokea hapo huyu mtoto hajaweza kutambaa wala kukaa wala kula vizuri kupitia mdomoni mwake. Ukishamlisha mdomoni mwake, mwanzo alikuwa anakohoa mfululizo mpaka anatapika. Kila unapomlisha mdomoni anakohoa. Peleka hospitali wakasema njia ya hewa, chakula kinapita kwenye njia ya hewa, na ndio maana unapomlisha anakohoa, anapaliwa. Hiyo hospitali ilikuwa hospitali ya Muhimbili, ndio wakamwekea mpira wa puani kuhusu apate kulishwa chakula. Walianza wa puani, baadaye akasema tutambadilisha tumwekee wa tumboni. Wakaenda tena wakamfanyia operation ya tumbo, akawekewa mpira wa chakula kupitishia tumboni. Lakini hata hivyo mpira wa tumboni ukawa unasumbua, ile sehemu ulikuwa umefanyia operation ikawa inatoa uchafu. Ikabidi tena wabadilishe tena warudishe tena ule wa puani. Wakafanya operation ya kuziba pale sehemu ya tumbo, akaendelea kuwa nao wa puani. Kwa wa puani unaendelea mpaka ninazungumza hivi sasa bado anatumia wa puani. Kwa hiyo chakula chake nicho, hajui ubwabwa wala ugali wala vitumbua kama watoto wengine. No. Tatizo nimeligundua bado unapomlisha kupitia mdomoni anakohoa. Yaani unapomlisha kile chakula kile akipita mdomoni anakohoa, anapaliwa. Kwa hiyo unapompa chakula anakohoa. Sasa tulipompeleka hospitalini, walipofanyiwa uchunguzi wakasema chakula kinapita kwenye njia ya hewa. Kwa hiyo utakaomlazimisha kumpa ndio atakuwa anapata maumivu hayo ya kukohoa mfululizo. Dalili zilizokuwa tumeziona mara mwanzo ni manjano. Manjano, alivyokuwa anapata ugonjwa wa manjano ndio tulivyompeleka hospitali ya Temeke. Hospitali ya Temeke pale akalazwa kama wiki mbili tatu, manjano alipopungua tukarudi nayo nyumbani.
Hapo ndani ya mwezi hapo baada ya kutoka kuzaliwa kwake. Sasa tokea mwezi huo mwanzo wa mwezi alikuwa anakula kwa njia ya mdomo, kwa yale maziwa ya kopo alikuwa anatumia, maana maziwa ya mama yalikuwa ya kuwahi kutoka. Tulikuwa tunatumia maziwa ya kopo na tulikuwa tunatumia kupiga mdomoni kama kawaida, alikuwa anakula mwanzoni. Lakini sasa ikaja hali ya kubadilika, siku inavyokwenda akawa na anabadilika, anakakamaa, anakakamaa, anakuwa anatetemeka, anakakamaa, anakuwa mkavu. Unaona, sasa misuli yote na mishipa yake yote ikawa inasimama. Unaona, sasa wakati huo nilivyosema ndo ndivyoanza tatizo la kutokuweza kula vizuri, ndo tukavopeleka tulivyokuwa tumempeleka hospitali kwamba mtoto unaona anakakauka, anakakamaa kakamaa, tukampeleka tena hospitali. Hospitalini atemeka, tunazungumza, ndo akatupa transfer ya kwenda Muhimbili.
Licha ya mtoto Ally kula kupitia mia.
Naitwa Ashura Mahafuzi Abdalla, ni mama mwenye familia ya watoto watatu. Changamoto ninazopata nyingi sana kuhusiana na huyu mtoto. Tangu alipofikia wiki moja baada ya kuzaliwa, alipata shida ya kubadilika rangi. Tulimpeleka hospitali akalazwa baada ya wiki moja. Tumerudi nyumbani, tumekaa naye akiwa ananyonya tu, lakini sio maziwa ya kwangu, tumia tu maziwa tu ya kopo na kula kama kawaida, na alikuwa yuko vizuri tu mpaka muda wa miezi mitatu. Alipofika miezi mitatu minne, kawaida kwa mtoto miezi mitatu minne anaanza kukaa chini. Tukamwona mtoto aelekei kukua kama anavyokuwa watoto wengine, hakai. Tukamrudisha hospitali na kuwaeleza madaktari, wakatulifaili, tukaenda Muhimbili. Muhimbili wakamchukua kipimo cha kichwa, yani MRI, wakagundua kwamba mtoto ana shida ya manjano yaliyokuwa ameyapata yale yameenda kumuaffect katika ubongo wake. Kwa hiyo madaktari kikubwa zaidi walichokuwa wanatuelezea ni kwamba mtoto lishampata tatizo kama hilo, huwa kuna changamoto nyingi zinakuja na sio rahisi kukaa au kufika hatua kama watoto wengine wanavyokuwa. Kwa hiyo watakuwa taratibu sana na changamoto za hapa na pale utazipata. Kwa hiyo ilibidi nikubaliane na hiyo hali, nikarudi nyumbani huku akiwa anaendelea na kliniki, mazoezi pamoja na dawa. Na changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa zinaniumiza sana mimi kama mzazi ni kulazwa mara kwa mara. Anaumwa, amalizi hata mwezi, anaumwa, tunapelekwa Muhimbili, tunalazwa Muhimbili kwa saa nyingine wiki mbili au muda mwingine tunamaliza hadi mwezi. Tukirudi nyumbani hatumalizi tena mwezi, tunarudi mara kwa mara. Kipindi hicho hata hajawahi kuwekewa mpira puani, tunampa tu chakula mdomoni kama uji mpaka alipofika miezi 8 mpaka 9 tukawa tunampa tu uji. Kwa hiyo changamoto za kulazwa zikawa zinakuja ni nyingi mno. Madaktari wakasema wampime kipimo cha koo, wakampima kipimo cha koo Mloganzila walitupeleka. Kipimo cha koo akaonekana katika misuli yake humu anashindwa kumeza. Kwa hiyo hatuna budi kumwekea mpira, wakamwekea mpira puani. Baadaye mpira wanasema mtoto anapungua uzito, afya yake inakuwa ni ndogo sana kutokana na mpira ni mdogo, haupitishi chakula vizuri, yani kilichokuwa kizito. Kwa hiyo afya inashuka, inabidi tumwekee mpira. Kwa hiyo wakamwekea mpira hapa kwenye nani, kwenye tumbo hapa, wakamwekea bomba. Lile bomba nilikaa nalo kwa muda wa miezi kama miwili, ndio lilizidi kunitia changamoto zaidi, kwa sababu tena lilinipelekea kulazwa badala ya mwezi. Sasa nikawa narudi hospitali kama wiki.
Yaani wiki mbili simalizi, narudi tena hospitali. Kwa hiyo madaktari walipomwangalia wakamtoa ule mpira, wakarudisha kumweka tena mpira puani na kuniambia kwamba nijaribu kumpa vyakula kidogo kidogo kama ataweza, lakini najitahidi kumpa chakula kidogo kidogo mdomoni na anashindwa, inatokea ile hali ya kukohoa mara kwa mara, tunapelekana hospitali tena tunalazwa. Kwa hiyo kinachoendelea hapa, naogopa kabisa simpi, kwa sababu inaweza ikatokea nikisema namlazimisha kumpa, akipaliwa inaweza kaenda sehemu mbaya kwenye njia ya hewa, yakawa matatizo mengine. Kwa hiyo ndio hiyo najitahidi tu kumpa vyakula ambavyo ni kama vimiminika, ndizi, na sana sana tunavyoambiwa kule, tunashauriwa tuwape watoto vyakula watu wenye matatizo kama hawa, kwa kuwa hawali ugali na vitu vingine mchanganyiko, tuwape vyakula ambavyo kidogo vilivyokuwa vizito vyenye protini, samaki, maini, maziwa. Kwa hiyo tunatumia kublend ili apate afya ya kuimarika kutokana na matatizo aliyokuwa nayo. Na hivyo vitu ni changamoto sana kwetu sisi kutokana na hali ya kiuchumi. Mimi mwenyewe ukizingatia naumwa na matatizo na kliniki Temeke huu mwaka 8 kabla ya kuzaliwa huyu. Kwa hiyo najikuta
Licha ya
gharama zinakuwa nyingi sana kuliko uwezo. Wale watu walikuwa wanatufariji mwanzo, walikuwa wanatusaidia mara ya kwanza, sasa hivi wote wamekaa pembeni, familia zote, ndugu kwa upande wa mume wangu mpaka mimi mwenyewe, hakuna msaada wote. Nikiangalia tatizo nililokuwa nalo mimi peke yake siwezi kulimudu. Hata kama mtoto ana bima sawa, tutakwenda hospitali atatibiwa akiwa na bima, lakini baadhi ya hata maradhi mengine au vipimo vingine tunaambiwa hadi Muhimbili kwamba havipo nje ya bima, vipo nje ya bima, yani haviko katika bima. Tunajikuta ile pesa ya kusema tukizi, yani nalazwa kule saa nyingine wiki mbili mzima Muhimbili, siku ya kuruhusiwa nataka nirudi, naambiwa nilipie. Saa nyingine gharama zake naweza nikaambiwa 120,000 inatushinda, na inabidi niendelee tena kukaa wodini mpaka mume wangu atakapopata ile pesa ya kwenda kulipa, ndio mimi nipate ruhusa nirudi. Ile hela inashindikana pia. Ni changamoto nyingi sana kwa kweli, hata kama nikisema nizieleze hapa si sahihi, kwa sababu bado zinakuwa endelevu, hatujaona unafuu wote kuhusiana na huyu mtoto. Na shida kabisa kubwa sana ni hali ya kiuchumi. Mume wangu mimi anafanya tu biashara, hana kazi maalum. Wakati mwingine anakwenda anarudi hivi hivi mikono mitupu, na mtoto anataka kula. Wakati mwingine mpaka mtu unakata tamaa. Unaona, fadhali angekuwa anafika hatua ya kusema labda kidogo inasaidia na mimi nitoke nitafute riziki, lakini mimi ndo kama nyumbani, yani imekuwa kama ndo msaidizi wake, na mwachana nani ili nitoke, haiwezekani, ni ngumu. Unaona, tunashindwa kwenda kwenye mazoezi, tunashindwa kwenda hospitali wakati mwingine kutokana na nauli hatuna.
Kwa hiyo mimi ninachokiomba Watanzania wote wanaonitazama mimi, rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, yeye ni kama mama na mimi mwanamke mwenzie, anitizame kwa jicho la pili, mimi kama mzazi kama yeye, atusaidie kwenye hili kwa njia yoyote ile. Tunataka msaada hapa tulipofikia sisi tumeshindwa. Sio kwamba tumemshindwa mtoto, hatumtaki mtoto, hapana. Hali ya kiuchumi imetubana sana na tumeshachoka kuombaomba. Tumesaidiwa mpaka sasa hivi wameshatuchoka. Kwa hiyo tunataka msaada kupitia kwake na ndugu wa Tanzania wenzangu, Waislamu wote wanaonitazama, wanaonisikiliza na kunitazama, tunaomba msaada kwa njia mtoto anataka mapampasi kila kukicha, na pampasi moja anatumia 500. Unaona, kwa siku anatumia pampasi 6, na huyu kashakuwa mkubwa 3000. Ukiangalia mwanaume anakwenda akirudi anarudi saa nyingine na shilingi 4000 5000. Chakula umetoa wapi? Pampasi za mtoto umetoa wapi? Na chakula sisi wenyewe tumekitoa wapi? Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu mnaonisikiliza na mnaoniangalia, muone mtoto huyu. Mimi kama mzazi ninaumia sana kwa hichi kilichotokea. Natamani mwanangu na mimi afike hatua atembee, asimame kama watoto wengine, lakini haina jinsi, kwa sababu ndo Mwenyezi Mungu kashanipa, sina budi kukubaliana nalo. Ni hapo tu.
IQRA Online TV,